Tumsikilize mtendaji mkuu wa mfuko wa barabara jinsi alivyojipanga kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana ili mikakati mizuri itekelezwe.
Asante sana moderator, na nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Ujenzi kwa kutukutanisha hapa leo, lakini pia na viongozi wote ambao mpo hapa leo. Bodi ya Mfuko wa Barabara ni mwezeshaji. Yeye amepewa jukumu la kutunza mtandao wa barabara ambazo zinajengwa na serikali kwa fedha nyingi. Sasa hivi tunavyoongea, mtandao wa barabara una kilomita 181,000 ambazo bodi inatakiwa ihakikishe mtandao huu unapitika. Na katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imefanya juhudi kubwa hasa za kuongeza mapato ya mfuko huu kutoka bilioni 916 mwaka 2000 mpaka trilioni 1.2 mwaka 2023. Kwa hiyo hiyo ni ongezeko la asilimia 24. Lakini jukumu kubwa ni kutunza barabara, na kwa kipindi hicho hicho hali ya barabara iliongezeka kutoka asilimia 86 mpaka 90 kwa barabara za kitaifa, kwa barabara ambazo zipo katika hali nzuri, na pia kwa barabara zinazo za wilaya chini ya TARURA ziliongezeka ubora na hali yake ya barabara kuwa mzuri kwa asilimia 60 kutoka asilimia 56 mwaka 2000. Lakini pia bodi ya mfuko wa barabara kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, hela zake hizo zote nilizozitaja zinatumika na wakandarasi kwa asilimia, wakandarasi wazawa kwa asilimia 100. Kwa hiyo ni sera ambayo iliwekwa na bodi kuhakikisha kwamba hela hizi ambazo zinatokana na matumizi ya watumiaji wa barabara wanaochangia kupitia tozo ya mafuta inarudi kwa Watanzania. Kwa hiyo sisi ni kuendeleza tu pale ambapo inatakiwa sasa tuwasapoti wakandarasi wazawa, lakini pia tunawashauri TANROADS kwamba ili kuwawezesha wakandarasi wazawa lazima package au ile mikataba iwe mikubwa kidogo, ili mkandarasi mzawa anapofanya kazi aweze kutoka na faida kidogo ambayo inaweza kumwezesha kujiendeleza hasa kwa kununua vifaa. Lakini pia bodi ya mfuko wa barabara imeenda chini zaidi kuwezesha hata wa mafundi na wajasiriamali wa kawaida hasa kwenye miradi midogo midogo ya ujenzi wa madaraja ya mawe, ujenzi wa barabara za mawe kule Mwanza na Kigoma, ambapo kilomita 1 ya barabara ya mawe inaajiri karibu wananchi wa kawaida 300. Kwa hiyo hela za mfuko wa barabara bado zinamfikia kila mtu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana moderator, asante.